Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Naam, ni siku nzuri hapa mpenzi mtazamaji ya Februari 13 mwaka 2018. Tunakutana tena mpenzi mtazamaji katika nafasi yetu nzuri kabisa hii hapa ya Damka na Magazeti. Mpenzi mtazamaji, ni wakati mzuri ambao huwa nakuletea vichwa vya habari vya magazeti ambayo yamejiri katika nchi yetu hii hapa nzuri kabisa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bila kupoteza wakati nianze kukuletea sasa vichwa vya habari vya magazeti yetu, nikianza na gazeti hili hapa la Mwananchi. Wanakuambia mkuu wa mkoa azua kizaazaa, ni mnyeti wa Manyara baada ya kusema hawezi kutoa msaada kwa diwani wa upinzani. Anakuambia wadau wa mpinga Chadema ya kusanya ushahidi, waziri Mkuchika alitolea ufafanuzi. Mpenzi mtazamaji, hiyo habari unaweza kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili hapo la Mwananchi. Pia wanakuambia China yatoa mabilioni kujenga chuo kikuu cha usafirishaji nchini. Wanakuambia mradi wa usimamizi wa maliasili. Pia nakuambia wadau wazungumzia tamko la maaskofu Katoliki. Habari hapo unaweza kuisoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili hapa la Mwananchi. Afu kwa juu hapo anakuambia rais wa zamani wa Liberia kuibuka kidedea tuzo ya Mo Ibrahim. Alafu anakuambia IGP, mtu mwenye taarifa za Azori aseme tutamlinda. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Mwananchi. Katika ukurasa wake wa nyuma hapa anakuambia Simba mikononi mwa Waarabu, wanakuambia Azam ya banwa, washindwa kuishusha Yanga. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Mwananchi hili hapo katika ukurasa wake wa nyuma kabisa. Sasa nikamate gazeti jingine. Gazeti jingine ni Nipashe. Nipashe wanakuambia hatima mafao wenye vyeti feki yatajwa. Habari hapo mpenzi mtazamaji unaweza kuikuta katika ukurasa wa pili. Pia anakuambia mbunge atumia mitandao kumuomba matibabu JPM. Hiyo habari pia inapatikana katika ukurasa wa 5. Anakuambia watano wafariki mabasi ya Kivana. Ukurasa ni wa 3, unaweza kuipata hiyo habari mpenzi mtazamaji, habari ya kutisha ambayo anakuambia watu watano wamefariki baada ya mabasi kuvaana. Pia anakuambia mbwa wa Kingunge alivyoponea chupuchupu risasi. Habari hiyo pia unaweza kuipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Nipashe. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma, wanakuambia Waarabu wa Simba kafu waanza na 4G. Pia nakwambia ngoma Yanga kimeeleweka. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Nipashe hili hapo. Sasa nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili ni gazeti la Jamhuri. Gazeti Jamhuri wanakuambia mchongo e-passport. Wanakuambia Jamhuri lataja vigogo walioshiriki kufanikisha dili. Wengi ni maafisa waandamizi ofisi ya rais ya Zanzibar. Pia wanakuambia kampuni iliyoharibu vitambulisho vya taifa yapewa shavu. Pia anakuambia Kenya waliokoa mabilioni Tanzania kutumbukia shimoni. Mpenzi mtazamaji, afu anakuambia lala salama ya ubunge Kinondoni pamoja na Siha. Hilo ni gazeti la Jamhuri. Katika ukurasa wake wa nyuma hapo anakuambia usajili wachezaji wa kigeni uzingatie vigezo. Pia anakuambia King Majuto mgonjwa. Habari hii hapo unaipata katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji la Jamhuri. Na moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia mabalozi wamtaka Odinga amtambue Kenyatta. Hiyo ni habari unaweza kuipata katika ukurasa wa pili. Pia nakwambia usafiri wa anga East African Community hadi Ulaya USA wanoga. Habari hiyo pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Pia nakwambia China yatoa bilioni 138 kujenga chuo kikuu cha usafirishaji. Wanakwambia Rwanda yavuna mamilioni mauzo ya mboga. Isome hiyo habari katika ukurasa wa 3. Pia nakwambia Kiswahili cha shika kasi ughaibuni. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Habari Leo hilo. Tukiligeuza katika nafasi yake ya nyuma, pia wanakwambia Simba APR moto Afrika Mashariki. Wanakwambia Azam yachomoa kwa Kagera. Pia hapa anakuambia Okwi aomba ulinzi mzito. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Habari Leo hilo. Moja kwa moja nikamate gazeti jingine, ni gazeti hili hapa la Mtanzania. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia mawaziri AG Zanzibar wamvaa Profesa Kabudi. Ni kuhusu kauli yake kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana mamlaka yote kwa Zanzibar. Mpenzi mtazamaji, afu pia anakuambia neki waziri Mkuchika wagongana na marasi na madisi kufanya kampeni. Anakuambia mtumishi wa TRA anayetuhumiwa kumiliki magari 19 akana miamala ya shilingi bilioni 1. Mpenzi mtazamaji, tukigeuza katika upande wa nyuma anakuambia mikakati mizito yaandaliwa kwa mapokezi bosi mpya wa FIFA. Afu anakuambia Ray aipa neno Yanga Sport Club. Hilo ni gazeti la Mtanzania, na moja kwa moja nikamate gazeti jingine mpenzi mtazamaji, hili hapa ni Tanzania Daima. Tanzania Daima wenyewe wanakuambia mabilioni ya Bariki ngoma nzito, Akasha waeleza hasara ya makinikia haitatoa gawio kwa wana hisa wake. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 4. Alafu hapa pichani unamuona mheshimiwa hapo Zitto Kabwe akiwa na mheshimiwa Tundu Lissu. Mpenzi mtazamaji, Zitto alipokwenda kumtembelea Ubelgiji. Hapo anakuambia Bashe ajitosa sakata la Lissu, anakuambia TRL yapata hasara ya bilioni 5. Alafu anakuambia Halima Mdee jitokezeni kupiga kura na mzilinde. Pia anakuambia Kasha yapata mkurugenzi mtendaji. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hilo hapo la Tanzania Daima. Tukigeuza katika ukurasa wake wa nyuma wanakuambia Yanga Simba sasa makali VPL. Luludiva anika sifa za mwanamume wake. Mwakyembe azitolea uvivu. Azam FC Kagera Sugar zaliwazana. Mpenzi mtazamaji, ni gazeti hili hapo la Tanzania Daima. Wanakupa habari kama hizi hapo. Nikamate gazeti jingine la Uhuru. Uhuru wenyewe bwana anakuambia serikali yavunja ukimya madai ya watumishi feki. Hilo habari tunaweza kuipata katika ukurasa wa 4. Ni habari njema hii hapa mpenzi mtazamaji, kwa wale ambao walitumbuliwa kutokana na vyeti feki. Sasa serikali imevunja ukimya mpenzi mtazamaji, hebu ingia isome hii hapo habari katika ukurasa wa 8. Pia anakuambia China ya ipa Tanzania shilingi bilioni 138. IGP ampa maagizo manne kamishna wa Zanzibar. Habari hapo unaweza kuipata katika ukurasa wa 6 pia. Alafu juu hapo nakwambia Samia aishukuru Benki ya Dunia. Pia nakwambia sheria za kanuni hazijaacha ombwe neki pia. Alafu nakwambia ushindi Simba wamridhisha mzee Ruksa. Ushindi wa Simba umemridhisha mzee wa Ruksa huyu hapa, rais mstaafu mzee Ali Hassan Mwinyi. Pia nakwambia ajali ya ua watano Tanga. Tukigeuza katika ukurasa wake wa nyuma tunamuona hapa katika pichani mzee Ali Hassan Mwinyi, alafu nakwambia mzee Ruksa roho nyeupe, afuta kauli ya kichwa cha mwenda wazimu. Pia nakwambia ngoma kukaliwa kikao. Kama unavyomuona hapa huyu hapa rais mstaafu akiwapa mikono wachezaji wa Simba mpenzi mtazamaji. Nikamate gazeti jingine sasa, hili hapa ni gazeti la Zanzibar. Zanzibar wenyewe wanakuambia petroli bei juu. Dr. Shein, utawala sheria utadumisha amani Zanzibar. Habari hii hapo inapatikana katika ukurasa wa 2. Pia nakwambia Sirro ampa majukumu kamishna mpya wa polisi Zanzibar. Pia nakwambia ZFA Kusini watakiwa kujitathmini. Habari hiyo unaipata katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili hapa la Zanzibar. Pia nakwambia ukata wa kuhamisha shughuli kamisheni ya Kiswahili East African Community. Habari hiyo pia naipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili hapa jipya kabisa la Zanzibar. Tukiligeuza katika ukurasa wake wa nyuma hapo nakwambia ZFA Kusini watakiwa kujitathmini. Pia nakwambia vifaa vya sport 55 vyatolewa Pemba. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Zanzibar katika ukurasa wake wa nyuma huo. Nikamate gazeti sasa jingine ili hapa la michezo mpenzi mtazamaji, ni gazeti jingine ili hapa so ni Bingwa. Bingwa hapa wanakuambia Simba ya tikisa vigogo Afrika. Bao la Ndemla laweka rekodi CAF. Okwiboko wawatisha Waarabu. Pia nakwambia Yanga yatenga shilingi milioni 300 kumaliza kazi. Pia hapo nakwambia Azam yashindwa kuishusha Yanga VPL. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Bingwa hapo nakwambia Kambwili kuipa heshima Yanga kimataifa. Soma hiyo habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili hapa la Bingwa. Tukigeuza kwa nyuma hapa mpenzi mtazamaji, wanakwambia atatua Wenger kutumia mashine zote ligi ya Europa kama unavyomuona hapa Arsene Wenger mpenzi mtazamaji, katika gazeti hili hapo la Bingwa. Jikamatie tu gazeti hili hapo uweze kupata habari hizo hapo za kimichezo nzuri kabisa ambayo umeandaliwa na gazeti hili hapo la Bingwa. Sasa nikamate gazeti jingine la michezo hili hapa, ni gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti wenyewe anakuambia kwa mziki huu Mwarabu aje tu, Mrundi Okwi wala kiapo Simba. Pia anakuambia Mgana amzingua Manula. Pia anakuambia eti la gazeti anamuogopa Aubameyang, au sio bwana? Afu anakuambia kumbe issue ya ajibu ipo hivi, Mahadhi amenogewa. Mpenzi mtazamaji, tukiligeuza katika upande wa nyuma gazeti hili hapo nakwambia hali tete, Jose Mourinho acharuka, ashambulia mastaa wake. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji, kulipata unaweza ukasoma habari nyingi kwa undani zaidi ukilikamatia gazeti lako ili hapo la Mwanaspoti. Nikamate gazeti jingine ili hapo la Uwazi. Uwazi wenyewe unakuambia madai ya mume kuzaa na mwanafunzi, mke wa mchungaji Mwasasu achezea kichapo. Pia nakwambia defender za polisi za tinga eneo la tukio, mwenyewe asimulia mtiti ulivyokuwa. Mpenzi mtazamaji, hilo ni gazeti la Uwazi. Afu kwa juu hapa nakwambia siku tatu za kufa na kupona CCM pamoja na Chadema, ubunge Siha pamoja na Kinondoni. Mpenzi mtazamaji, hilo ndio gazeti la Uwazi ambalo linakamilisha magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapa ya Jumanne tarehe 13 mwezi wa pili mwaka 2018. Mpenzi mtazamaji, endelea kukaa na sisi Mkatavi TV. Kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi libonyeze ile hapo neno, na utakuwa tayari umeshajiunga na channel yako hii hapa, na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika channel yako hii hapa nzuri ya Mkatavi TV. Pia tufuatilie katika ukurasa wetu wa Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Kwenye Instagram tunapatikana kama Mkatavi TV. Nikutakie asubuhi njema na Jumanne njema pia.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.